Leo nataka tujifunze kutoka kwenye stori ya mkulima mmoja ambaye amepoteza zaidi ya milioni 13 kwenye kilimo cha nyanya na vilimo mbalimbali vya mboga mboga. Yeah. Ni kama wiki 2 hivi alinitafuta mkulima mmoja, sitamtaja jina. Yeye ana shamba lake Mkuranga na alikuwa anatafuta mtaalamu kwa ajili ya kwenda shambani kufanya farm visit, kufanya tathmini ya shambani na ili aweze kumpa ushauri ajue nini anaweza kufanya kama shut down shughuli ama achane kabisa na kilimo. Ana ekari 50 na shamba lile amelipata kama miaka 5. So alinitafuta mtaalamu kwa sababu huwa tunafanya hizo shughuli za kutembelea mashamba, kufanya tathmini kwenye mashamba na kujua nini ambacho tatizo na kupendekeza maboresho ya namna ya kulibadilisha shamba, kulitransform kuwa shamba la kibiashara. Yeah. So hizo ni shughuli ambazo tunafanya. So alinitafuta, tukapanga appointment, tukafika shambani. Oh, of course shamba lake ni zuri. Ya shamba lake tayari ameshachimba kisima, ana maji ya kutosha, ana matenki ya maji, ana baadhi ya mifumo ya drip irrigation. Yeah. So nilipofika nilikuta shamba tayari pana project ya nyanya ambayo ilikuwa inaendelea, hiyo project ya nyanya, na ni kama eka 3 mpaka eka 5 hivi ya nyanya, lakini hazikuwa kwenye hali nzuri, zilikuwa zimeshambuliwa wadudu, zimeshambuliwa na magonjwa. Yeah, so nilikuwa nafanya tathmini, lakini pia amepanda katani na pia alikuwa amepanda mahindi. Mahindi kabisa ndo project ilikuwa imeperform vibaya kabisa. Mahindi hayana afya kabisa kabisa, na hakuna hata, hawezi kupata hata gunia moja kwenye ekari zaidi ya sijui 3 4 zile. Yeah. So performance yake ilikuwa ni mbaya. So lakini katika nani lazima tuanza kuhoji ilikuwaje, ulianzaje. According to yeye, story ya shamba lile lilikuwa linafanya vizuri. Mwanzoni ilikuwa linafanya vizuri na alikuwa na msimamizi mzuri na alijaribu kulima papai zilikuwa zinamlipa na mazao mengine yalikuwa yanaleta pesa. Yeah, lakini bahati mbaya yule msimamizi wa mwanzo alipata kazi, nafikiri alipata kazi sehemu nyingine, baadaye akaenda kuanzisha nafikiri project zake huko. So baada ya hapo akawa amemkosa yule msimamizi supervisor wa shamba akawa ameondoka. So na baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya pale wakawa pia wameondoka. Kwa hiyo ikabidi kuleta timu nyingine, akaleta mtaalamu mwingine ambaye kama supervisor, akawa anasimamia na shughuli zinazoendelea pale za uzalishaji. Lakini baada ya muda akaona hakuna maendeleo na anaingiza tu pesa, hakuna mapato yoyote, ikabidi amtoe, aondoe, alete mtu mwingine. So akaleta huyo mtu mwingine, lakini sasa hivi akabadilisha system kwamba sitakulipa mshahara, lakini badala yake ni kwamba tutafanya kwa mkataba kwamba nitawekeza pesa zangu hizi kwa ajili ya utashauri kilimo gani tufanye, nitawekeza pesa zangu. Baada ya kuanza kupata faida sasa, from there sasa tutakatana mapato hayo. Wakakubaliana vizuri, yule supervisor akaleta na rafiki yake, wakakaa pale kwa watu wawili na wakawa na watu wengine ambao wanafanya zile shughuli za manual za kama kupalizi, kupiga dawa, kufanyaje. So wakawa wanashirikiana. So lakini mambo hayakwenda kama ilivyokuwa. Amewekeza pesa, amekuwa akimshauri lete mbegu fulani, lete madawa fulani, na amekuwa akijitahidi kwa kweli. Amekuwa akijitahidi, ananunua madawa yale, ananunua mbolea, ananunua mbegu za kutosha. So nilikuwa naangalia tathmini yake, alikuwa ametumia karibu almost milioni zaidi ya 13 kwenye ile project mbalimbali ambazo amefanya nao na hawa wafanyakazi wapya. Lakini hakuna revenue yote ambayo amekuwa akipata. Actually wengine hata walikuwa wanahujumu baadhi ya project pale. Alikuwa na project ya kuku nayo wakawa wanahujumu, hakuna mapato yanayoeleweka. Leo anaambiwa kuku kadhaa wamekufa, akifuatilia haoni uhalisia ule. Wengine wanaonekana kwamba walikuwa wanakula wale kuku. So ni story upon stories ambazo zikawa zinapelekea project ikawa inafanya vibaya kila itwapo leo. Kwa hiyo aka shut down ile shughuli ya kuku, Akaondoa zote zilizobaki, aka concentrate na kilimo cha nyanya. So project ambayo walikuwa wamepromisiana kwamba ingefanya vizuri ilikuwa ni project ya nyanya. Akaleta mpaka drip irrigation akafunga pale, wakazifunga japo kienyeji sana, maji hayafiki vizuri kule. So yeah, unaona alijiamulia tu kununua drip azifunge mwenyewe kama ku reduce cost. Lakini ukiangalia mfano tuta unakuta lina urefu wa mita 100, tuta moja drip kutoka mwanzo mpaka mwisho, maji hayafiki kwa wakati, hayafiki, hakuna uniformity ya maji, kwa sababu maji huku mwanzoni yatafika mpaka maji yafike kule kwenye mita 100, inachukua muda mrefu na hayana pressure nzuri. So matuta pia hajapangiliwa vizuri. Kwa hiyo shamba ambalo mazao ambayo angealima kwenye eka 2 yamepandwa karibu eka 4. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya eneo, unaongeza gharama bila ulazima wote, unnecessary. So kuna changamoto hiyo, lakini pia changamoto nyingine wadudu. Changamoto nyingine ilikuwa ni magonjwa. Nyanya zilikuwa zimeshambuliwa sana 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 na magonjwa na wadudu. Sasa katika kuwa interview wale wafanyakazi wasimamizi, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini mmeacha mpaka, kwa sababu kuna nyanya nyingine zilikuwa zimeshafikia karibia kuvunwa, lakini zimegongwa na wadudu, nyanya zimeharibika, ya, tuseme zina matobo matobo, maana yake zile tayari haziwezi kufaa tena kwenda nani. Nyingine zimeoza kitako. Yeah. Sasa unajaribu kuuliza, wewe ni mtaalamu ambaye upo hapa na supervisor, kwa nini hali kama hii? Yeah. Anakuambia mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo hatukuwa tunafanya kazi na stories nyingi ambazo kawaida nyingine zina make sense, nyingine unaona kabisa hizi hazi make sense. Kuna magonjwa ya fangasi, ya ukungu kibao kwa sababu ya mvua zilizokuwa zinanyesha, lakini unaona hakukuwa na seriousness katika upigaji wa dawa na hivyo. Lakini ukaenda kukagua dawa zile, unaona okay, dawa nyingine walikuwa wanapiga zinafanana. Yaani unakuta dawa zina majina tu tofauti ya kibiashara, lakini ni kama mtu akitumia paracetamol na mwingine akatumia Panadol. Ya, zinaweza zikawa zina utofauti, lakini unakuta zile active ingredients zinafanana ama slightly ziko tofauti kidogo, lakini hazina utofauti. Yeah. So unakuta kuna changamoto hiyo kuanzia utaalam, namna ya kupiga dawa, dawa gani ya kupiga, mbolea. Sasa kwenye mbolea ndo unakuta kabisa wamevurunda. Kwenye mbolea wanakuambia tulipanda na mbolea hii dapu, baada ya muda tena tukarudia dapu, baada ya muda tena tukaweka dapu. Sasa unashangaa mbolea moja ambayo ni ya kupandia imeweka mara mbili mara tatu. Wakati mimea ile wakati ilikuwa inahitaji mbolea ya kukuzia kama zenye nitrogen kwa wingi haikuwekwa, ama ilikuja kuwekwa too late, lakini mbolea ya kuzalishia haijawekwa. Unaona mti ambao ulitakiwa na matunda mengi, yani una matunda ya kuhesabu hesabu. Haya, dawa zenyewe hazikupigwa kwa wakati, viuatilifu havikupigwa kwa wakati, kwa hiyo unakuta matunda mengine yameoza kwa sababu ya late blight na magonjwa mengine ya fangasi. Unakuta kuna white flies, kuna aphids, kuna wale wadudu wanaotoboa matunda, kwa chungu nzima. Kwa hiyo project overall performance ni poor kabisa, na sidhani hata kama anaweza akapata, sidhani kama ataweza kupata hata milioni 2 yeah. So sababu walijaribu kuvuna wakati naenda walikuwa wameshavuna kama mvuno mmoja, sijui wamepata kreti mbili sijui tatu yeah. Sasa ule ni mvuno wa mwanzoni wa pili, sasa ambako mvuno wa kwanza na wa pili na wa tatu huwa ndo unakuwaga na mavuno mengi yeah, kwa experience ya maeneo mengi, lakini unaona mavuno hazijafika hata kreti tano, which inakwambia kwamba hakuna kitu cha kutegemea. So na vitu ambavyo walikuwa wamenunua pale karibu milioni 13 ya zimepotea pale, mambegu hayo, ma drip irrigation hayo ambayo aliyafunga bila utaalamu, mambolea na mengine. Lakini kitu kingine ambacho nilichokigundua ambacho kwa ni kosa, wale wafanyakazi pamoja kwamba aliwaambia kwamba tutawalipa baada ya kupata faida, alikuwa amewaambia okay, mnaweza pia kwa sababu shamba ni kubwa na hatulimi lote, mnaweza Mkalima nani mahindi ya kwenu, mkalima ufuta wenu, mkalima mazao yenu bila shida yote, as long kwamba hakikisha ile business yetu inaendelea vizuri, lakini huko mnaweza mkawa mnajilimia. Ya, lakini ukija kuangalia kule, mbona eneo lao yale mahindi yao yamependeza zaidi, yale ule ufuta wao umependeza zaidi, wanahudumia kuliko project mama ambayo ndio imewaweka pale, kwa sababu zile ni za kwao. Ya, kuna uwezekano pia muda mwingi wana spend kwenye zile project zao binafsi, lakini pia hata baadhi ya mbolea na madawa wanaenda kutumia kule kwenye project zao binafsi. Yeah. So hilo ni mistake ambayo tuliona na mambo mengine ambayo sio lazima kuya share hapa. Yeah. Yeah. Lakini unaona kuna technical side, namna ambavyo timu ile ilikuwa haina ufahamu namna ya kutekeleza, ama pia unakuta ni wakati mwingine ni uzembe, kwa sababu wanakwambia mvua zilikuwa inanyesha, kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kufanya shughuli zozote, ya, na vitu kama hivyo. Which pia yes, unaweza ukaelewa, lakini pia haimaanishi kwamba kama mvua ikinyesha mwezi mzima hamtafanya shughuli shambani. Yeah. Kama ni upigaji wa dawa, kuna njia mbalimbali nzuri za kupiga dawa na mkaeka stika nzuri ikaweza kushika dawa na ikafanya kazi. Yeah. Hayo tuyaache. Yeah. Lakini kosa lingine unakuta ni pia uzembe na hizo tunasema integrity, uaminifu na uadilifu. Kama umeaminiwa kwamba unatakiwa kufanya hii ndio project yetu mama, unaacha unaenda unafanya shughuli nyingine, uongo ndani yake. Lakini pia ile timu ambayo ulikuwa tukiinterview unaona kabisa ile hawataki kukubali kwamba wamekosea, hawataki kukubali, ni wale unakuta ni mtu too much, unasema much no. Anajua vitu, anafanya anajua vitu vingi, lakini implementation hakuna. Ukimwambia hichi inaonekana anakijua au ana idea nacho. Ukijaribu kumuuliza hichi anaonekana anakijua nacho, lakini utekelezaji ni zero, hakuna utekelezaji. Na kule kukubali kwamba kupokea maboresho ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba timu aliyokuwa nayo ilikuwa ni mbovu, haina uweledi na haipo tayari kujifunza jambo jipya. Ni yule mtu ukimfundisha hichi anakuonyesha kwamba anakijua na anakuonyesha kila alichokifanya hata kama kina makosa, ndicho kilipaswa kufanyika. Yeah. So ilikuwa changamoto hiyo. Kwa hiyo tukakaa chini kwa ajili ya kufanya project gani nyingine ambazo zinaweza zikabadilisha ile shamba sasa. Yeah, mojawapo ilikuwa ni greenhouse kwa sababu kabla tujaenda shambani kwake tulipita kwenye shamba la mteja wetu mwingine ambaye tulikuwa tufanya naye kazi. Kuna project ya greenhouse ilikuwa inaendelea pale, ya akaona akawa interested na akatamani yeye pia kuanza. So plan ikawa sasa anataka kulifufua shamba lake pamoja na hasara zote hizo alishapitia, lakini anataka kufanya ufufuaji wa shamba. Plan ya kwanza ilikuwa ni kuweka mazao ya muda mrefu kama minazi, so tukaplani vizuri minazi, tukapeleka miche ya minazi mizuri, mashimo yakachimbwa na tukasimamia upandaji wa minazi. So minazi tayari eka 6 zimeshapandwa, na phase inayofuata ni kufanya nini, ujenzi wa greenhouse kwa ajili ya lime hoho za rangi, kwa sababu ni project ambayo inafanya vizuri sana maeneo sasa hivi. Hoho za rangi nyekundu na njano zinalipa vizuri sana. Sasa hivi kilo inaenda karibu 7,000 mpaka 8,000 kwa kilo. Yeah. So sasa hivi project ambayo iko mbeleni ni kufanya hiyo, anamalizia tu kumobilize pesa ili aweze kufanya hiyo greenhouse. Lakini pia kuna plans za mazao mengine ya kwenye open field kama papai na mengine ambayo sasa tulimsuggest, tuliyapendekeza kwa sababu eneo lake kweli ni zuri, shamba ni zuri na liko very potential kwa ajili ya kukua kibiashara. Njia inapitika vizuri na sio mbali na sokoni. So tutakupa update namna ambavyo shamba hili linaendelea kwenye siku zinazokuja. Sasa hivi tunafanya naye kazi kuhakikisha kwamba tunalibadilisha ili shamba liweze kuwa la kibiashara kabisa, kwa sababu kila kitu kipo. Lakini jambo ambalo tulipendekeza na yeye mwenyewe alikubali ni kubadilisha timu. So ataondoa timu ile yote, itabidi aanze kutafuta watu wengine, tusaidiana naye kutafuta watu ambao ni right, wana technical na ni know how, ni competent, wana ujuzi na wana uzoefu wa kusimamia mashamba kwa mafanikio. Yeah. So tutamsaidia kupata supervisor hao, lakini pia wafanyakazi wale ambao wanafanya zile kazi za kila siku. So ushaweka plani vizuri. Nafikiri Ndani ya mwezi huu, mwisho wa mwezi huu tutakuwa tayari tumesha set ile team kwa ajili ya kuanza kusimamia hiyo project, sababu hataweza timu ile ya zamani haiwezi kusimamia sasa miradi mipya ambayo anategemea kuianza. Yeah. So hiyo ilikuwa ni story yetu ya leo ya mkulima wetu, na tutaendelea kukupa update maendeleo ya hiyo project ambayo tuko nayo, na pia tutakuwa na stories nyingine ambazo zitakuja kwenye series zetu za mafunzo. Yeah. So ikiwa unahitaji ushauri, unahitaji utaalamu wowote kuhusu kilimo, unahitaji kutembelewa shamba lako, unataka kuanzisha mradi mpya ama una mradi ambao unaendelea na ufanyi vizuri, unahitaji mtaalamu aje kufanya tathmini, aweze kutoa mapendekezo, aweze kutoa utaalamu namna ya kuweza kufanya maboresho makubwa. Yeah, tupo na tunafanya kazi hiyo. Ukihitaji huduma ya kufanya kufungiwa mifumo ya maji, yani drip irrigation katika mazao mbalimbali. Tuna drip irrigation kiti nzuri sana za mboga mboga na za matunda na mazao ya nafaka. Lakini pia ukihitaji teknolojia za kisasa kama greenhouse, pia tunafanya installation hizo na tuna kuunganisha na wataalamu wa masoko na mifumo mingine. So karibu sana, unaweza kutupata kupitia namba zetu 0763 07 10 07. Tunakufikia popote pale ulipo.